Kama ndivyo, tusisahau kuyagusa yale matukufu yake katika nyakati kama hizi. Mara zote tunaipenda kuizungumzia Qur'ani kwa kuwa ndiyo dira na ndiyo mwongozo wa maisha yetu ya hapa tulipo, ili tufike wakati tunaneemeka na neema za Allah, ifike wakati tunatambua nini kinachoelekea. Kuna hadithi kama tano ambazo leo biidhnillahi taala nitapenda tuishi nazo biidhnillahi taala. Hadithi hizi zimo katika vitabu mbalimbali. Moja mwa kitabu ni Sunanu Ibn Majah, lakini pia Sunanu At-Tirmidhi rahmatullahi taala, lakini pia Sahihi Muslim naye amezieleza kwa mapana yake, ili labda katika hali tuliyokuwa nayo Qur'ani hii ambayo inaonekana kana kwamba thamani yake haipo tena katika ulimwengu tuliokuwa nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza kwa mapana akieleza katika alama za kiyama. Aliashiria baadhi ya vitu, vitu hivyo kama ni viashiria vya wazi ya kwamba kiyama kimekaribia. Lakini pia katika vile alivyoviashiria, maana mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja tu akasema bu'ithtu wasaa kahataini, nimetumwa mimi kiyama, umbali wangu mimi hapa nilipo na kiyama kinapokuja kama vile hataini, vidole viwili tu, yani umbali wa kidole na kidole, ndivyo mtume na kiyama. Maana yake kiyama hakipo mbali. Kama ndivyo, ndugu zangu katika imani, lazima tuvisome vile viashiria ili visije ikatukutia hali ya kuwa tayari kiyama kishatufika. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba wake akasema, dhaka nabiyu qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam dhaka inda awani dhahabi alilmi qultu ya rasul Allah wa kayfa yadhhabu alilmu wa nahnu naqra'u alquran wa nuqri'u abna'ana wa yuqri'u abna'una abna'ahum ila yawm alqiyamah. Qala thaklatuka ummuki Ziyad in kunti la araki min afkahi rajulin bil madina aw laysa haula alyahudi wan nasara yaqra'una at-taurati wal injil. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba wake. Katika wale masahaba alio nao wakati ule alikuwemo Ziyad radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna Ubaidillah bin Ziyad na kuna Ziyad. Ubaidillah bin Ziyad ni yule ambaye aliyotoa maelekezo ya kuuawa kwa Husaini ibn Ali radhiyallahu anhuma jamia. Hatumzungumzii huyo, tunayemzungumzia hapa ni Ziyad radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba itafika wakati huo Qur'ani itakuwa ni kitu ambacho hakijulikaniki, hakifahamiki, Mtume akaishia hapo. Ziyadi akaleta swali, vipi itaondoka Qur'ani hali ya kuwa sisi wenyewe tumefanyaje? Tumejifunza Qur'ani, lakini pia watoto wetu nao tumewafunza Qur'an, na watoto wetu nao wakasimama imara kuwafundisha watoto wao Qur'an. Sasa yawezekana vipi kuondoka Qur'ani katika mtiririko wa namna hiyo? Mimi nimesoma Qur'an, mwanangu amesoma Qur'an, lakini mjukuu wangu naye pia amesoma nini? Qur'an. Yawezekanaje kuondoka kitu cha namna hii? Maana yake ni kitu ambacho kina cheni, ni kitu ambacho kinarithiana, anatoka huyu anakuja huyu. Yawezekana vipi hali ya namna hiyo ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, thaklatuka ummuka Ziyad. Ni maneno ambayo mara nyingi Mtume akisema neno hilo Ni neno ambalo amekasirishwa, ni neno ambalo amekerwa, ndio maana anatamka maneno ya namna hiyo. Shaklatka ummuka Ziyad, tabu ya bula ya mama. Subhanallah. Mtume baada ya pale akampatia picha, awala tara hadhihi alyahudu wan nasara, hivi waoni hawa mayahudi tulionao, hawa manasara tuliokuwa nao, yakrauna taurat, wanaisoma Taurat, wal injil, lakini ni Injili pia wanaisoma, wala ya'maluna bishai'in mimma fihima, hakuna lolote walifanyialo kazi katika yale yaliyomo ndani ya Taurati, yale yaliyomo ndani ya Injili, hakuna hata moja ninalofanyiwa kazi. Ndivyo ilivyo. Yawezekana tukawahifadhisha vijana Qur'ani, yawezekana mimi nikawa msomaji wa Qur'ani, yawezekana fulani akawa ni msomaji wa Qur'ani, lakini je, anatafsirika na Qur'ani inavyosema? Vile Qur'ani ilivyo ndivyo alivyo yeye? Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba walimwendea mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wakamuuliza, hebu tuambie tabia za Mtume zipoje? Akamauliza, ala takrauna alquran, hivi nyinyi mnaisoma kweli Qur'ani? Akasema bala, bila shaka tunaisoma Qur'an. Sema khuluquhu alquran, basi kama ndivyo tabia ya mtume wenu ni Qur'an. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikifika wakati huo Qur'ani itakuwa imeondoka, hakuna aijuaye hiyo Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine alipokea Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yadrusu al-islam kama yadrusu washu thawbi, itafikia wakati mtu anaenda kujifunza Uislamu wake kama vile anavyoenda kujifunza mtu kujifunza cherehani ili awe mshonaji wa aina gani. Itafikia wakati sasa mtu anaenda kujifunza katika mambo ya Uislamu wake, dini yake, kana kwamba anaenda kujifunza cherehani, anaenda kujifunza fani fulani tu, madamu nikishaujua dalzi, nishajua kufanya hivi, kwisha habari, haya mengine nitaenda kujifunzia mwenyewe mbele ya safari. Hakadha alislamu fima ba'd, ndivyo itavyofikia katika Uislamu baadaye, watu hawatoujua Uislamu wao. Kile walichoenda kujifunza ndani ya huo Uislamu ni kwamba kawashi thaubi, kama vile mtu ameenda kujifunza sehemu ya ufundi wa kujifunza nini, cherehani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata la yudra masiyam, inafikia mtu huyo haonekane katika kufunga, si mfungaji wala funga haijui maana yake. Leo unamwambia tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, unatakiwa ufanye maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahi mpaka inafikia Ramadhani husika mwezi 28 Shaaban, 28 29 Shaaban, bado yumo ndani ya maasiya, ndiyo kwanza yupo katika magenge mbalimbali ya maasiya. Kesho anaamka anafunga mtu wa aina hii. Huyu ndiyo aliyemzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiasi ambacho wala funga haifahamu masiyamu, siyamu ni nini, funga ni nini. Na kuna mwingine anafika mahala anahisi funga ni kwamba ameshinda mchana bila ya kula, anafika jioni anafuturu, wala hajali ndio kitu kingine chochote. Lakini yeye katika kamari yupo, yeye katika pool table yupo, katika michezo ya karata yumo, ile michezo ambayo inaharibu funga yake bado yumo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man lam yad'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharaba, yule ambaye hajaacha tabia yake ya uongo na tabia yake ya mambo machafu, zile tabia zote alizokuwa nazo bado yungalipo nazo, falaisa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharaba, wallahi Allah hana haja ya funga ya mtu wa aina hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyazungumza haya, itafikia wakati mtu funga yake haijui. Ilitakiwa katika kipindi kama hichi tunaelekea Shaaban, mtu ajifunze kitu kinachoita ahkama siyam, vitu ambavyo vinamhusu funga yake ipoje. Je, kina mama leo kwa mfano, Allah amewapa mitihani au amewapa maumbile yao, kila ifikapo mwisho wa mwezi wanaingia katika wakati wao maalum.
Je, kwa mfano ikifikia wakati akaenda kwa daktari akatumia dawa ili azuie ile ada yake na hali yake ambayo inatokea kila mwezi, ili aweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kikamilifu. Je, Uislamu unazungumzaje? Haya yote yanatakiwa Muislamu ajifunze hivi sasa. Yule ambaye mwenye ugonjwa, je, ni ugonjwa gani? Je, msafiri ni msafiri gani? Je, ni safari gani? Haya yote yanatakiwa Muislamu awe anayajua kwa namna moja ama nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu itafikia wakati funga yake mtu haijui. Lakini si hivyo tu, wala zaka hajui, wala sadaka yoyote hana anachokitoa. Mtu anaweza akafika kwamba ana uwezo hasa wa kutoa sadaka, lakini panahitajika luku ya umeme gharama ya shilingi 5,000, lakini anayo 5,000, yupo tayari akaangalie mipira, yupo tayari akalipia gharama nyinginezo ambazo hazina tija. Lakini nyumba ya Allah inakaa bila ya umeme, wakati nyumbani kwake kuna uniti 70, kuna uniti 80, wala hajali. Na inapokatika tu, jambo la kwanza anauliza, vipi kwani uniti imeisha? Lakini nyumba ya Allah anapoona panahitajia, ndio kwanza, wala ana habari, anainuka na kuondoka. Wallahi, kuna kisa kimoja mashuhuri sana cha wale watu watatu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajaribu kwa mitihani ile. Yule ambaye alikuwa na maradhi ya mbaranga, yule ambaye alikuwa na maradhi ya ngozi, yupo ambaye alikuwa na maradhi mengine. Walikuwa watatu, kila mmoja na maradhi yake. Wallahi, Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani, kila mmoja kati ya wao alifikiwa na malaika akaambiwa kitu gani, una shida gani? Kila mmoja aliomba shida yake, kwanza aondokewe na maradhi yake, pili Mwenyezi Mungu amjalie kipato katika maisha yake. Wallahi, Allah aliwatunuku wote watatu, akawa kila lile maradhi ambalo lilikuwa likimsibu kwa wakati ule, Allah alimuondolea maradhi yake. Lakini lile ambalo hitajio lake la pili ambalo ni nini, awe na uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia. Baadaye malaika wa Allah anatumwa tena na Allah ili akawajaribu waja wale wale ambao walikuwa na maradhi, wale wale ambao walikuwa na mitihani ya hali ya uchumi, sasa wanaendewa. Ndugu yangu, mimi unaponiona nimetoka eneo fulani, hivi sasa natakiwa niende eneo fulani, lakini gharama ya nauli kunitoa hapa wala kwenda sehemu fulani sina, naomba unisaidie. Yule yule ambaye aliyokuwa hana chochote, yule yule ambaye alikuwa anaonekana ndani ya jamii ni mtu kinyaa, mtu ambaye kama ni kinyesi, anamwambia hapa ulipopaona hii mali yote hii nimehangaika sana, nimepata tabu, ndio maana nakuta kwamba nimefikia hapa, si mali ya mchezo hii. Wallahi, anaondoka, anaenda kwa wapili pia anamjibu hivyo hivyo, anaenda kwa watatu anamwambia, unavyoniona mimi nilikuwa nasumbuliwa na maradhi fulani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alinikunjulia, aliniondolea maradhi yale, lakini pia sikuwa na uwezo huu unaoniona nao, bali Allah subhanahu wa ta'ala amenineemesha neema hii. Kwa hiyo nakwambia ndugu yangu, chagua katika hapa mnyama gani yoyote utakaye, funga safari yako, ondoka nayo, wala usijali, bali mali hii ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, alichukua baada ya pale anamwambia, sihitaji chochote katika hivyo, bali mimi ni malaika wa Allah, nimetumwa ili nikujaribuni. Wenzako wawili wameangamia, lakini wewe Allah amekunusurisha. Wallahi, wale wawili walipoteza mali, walipoteza kila kitu. Kwa hiyo yawezekana katika maradhi, moja makafara ya maradhi ni kudumu ndani ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika kafara ya maradhi ni kudumu ndani ya sadaka, na katika sadaka bora ni kwamba kujazama katika zile wujuhul khairi, katika zile njia za kheri. Leo msikiti kwa mfano unahitajia nini? Kesho madrasa inahitajia nini? Labda wale wagonjwa maalum, ni vitu vya namna hiyo. Kuna watu wanapewa kipaumbele kwa namna moja ama nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafika wakati mtu sadaka ataiona ni kitu kigumu, anaona kwamba akitoa 200 yake kana kwamba amepungukiwa. Na hata zaka, tazama Muislamu, zaka thamani inayotoka ndani ya zaka ni chache sana. Katika milioni 1 sangine akatoa sangine wastani wa 125,000 au wastani 25,000.
Lakini hiyo hiyo ataiona ni kiasi kikubwa sana katika maisha yake. Ma naqasat min sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi chochote katika mali ya mwanadamu. Na ndio maana malaika wa Allah kila siku wanapoamka wanasema Allahumma ati mumfika khalafa wa ati mumsika talafa. Ewe Mwenyezi Mungu, mjalie yule ambaye mwenye sifa ya kutoa ampe mbadala, na yule ambaye mwenye sifa ya kuzuia Mwenyezi Mungu mpe maangamivu. Hiyo kiasi cha shilingi 100 unachokiona wewe ni kidogo, basi Allah anakuongezea baraka na tija katika mali yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema wala sala, pia wala sala mtu hana. Wallahi leo sala imepotea kabisa katika jamii yetu. Imefika mahala hata watendaji mbalimbali wa sekta mbalimbali za serikali, masekta binafsi, kila mmoja wala hana habari ya sala. Kiongozi si mtekelezaji wa sala, nani si mtekelezaji wa sala, kila mmoja sala ameitupa, kiasi ambacho kheri na baraka imetoweka ndani ya familia. Wanaosali ni wachache, kiasi ambacho yule ambaye unamwamini anafanya katika taasisi za kidini, labda awe mfano katika sala, naye sala atimilizi, anasali raka, anasali sala nne, anasali sala tatu, sala zingine zinampita. Na yule ambaye aliyokuwa daktari muda wote anajiona yupo majukumu katika sekta zake za udaktari, na yule aliyokuwa katika cheo fulani, basi anajiona yumo ndani ya cheo fulani, yupo bize, sala haipo katika maisha yake. Adha'u sala, hao wote wameacha sala, hawa wote wameiacha sala. Katika maneno yake ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimiza as-sala as-sala wa ma malakati yaminukum, sala sala ndugu zanguni, sala sala ndugu zanguni. Lakini leo sala imeonekana ni jambo ambalo halina kabisa uzito katika maisha yetu. Baadhi ya maeneo inaonekana sala ni ya watu maalum, ni sala ya wazee, vijana hawana kabisa pupa ya kusali katika misikiti, wala hawana habari kabisa. Wanaona kwamba muda wao ni bado, na wao wakifikisha umri fulani nao watasali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafika wakati huo sala haipo katika jamii yetu tuliyokuwa nayo. Na leo utaona ndugu zanguni katika imani, sala imepotea, kila mmoja yupo bize na majukumu yake. Yule aliyokuwa bodaboda sala inampita, hayupo tayari ya kwamba eti amwache abiria wakati huu sala imekimiwa, anaona hapana, ngoja nimpeleke huyu tenda kuswali mbele. Subhanallah, unamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala akakuchukua katikati ya huko ya safari yako, hali ya kuwa sala ilikuwa ishafanyaje, imekimiwa mbele yako, na wewe ukajiona unao wasaa wa kutekeleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jambo ambalo itafikia wakati huo sala tutaitupa. Leo ndugu zanguni, haya mnayaona, sala haipo katika maisha yetu. Wanaosali nao sala yao ya kusuasua, sala yenyewe ina majeraha tele. Wallahi, mtazame Urwa bin Zubairi radhiallahu ta'ala anhu, wallahi anasali, anasema mimi nina majeraha, naomba ili jeraha nililokuwa nalo musinitibu hicho kiliko nasia katika mguu wangu, nisubirieni mpaka muda wa sala ndipo munitoe. Kama huo mkuki umenasia, kama kuna msumari umenasia, ndipo muutoe huo msumari wakati ambapo ninatekeleza ibada ya sala. Subhanallah, tazama unyenyekevu uliokuwepo leo. Lakini leo mtu ndani ya sala mara kajikuna hapa, mara kageuka hivi, mara kageuka hivi, yani ndani ya sala unyenyekevu umefanyaje? Umetoka kabisa. Na watu wafiki nao wakatengeneza katika zile arkani sala, wakatengeneza atumaninatu fi tupane nini? Utulivu. Bali kwamba ilipendeza wangesema alkhushu'u, sala inatakiwa iwe na nini? Na unyenyekevu. Inna salata innaha lakabira illa ala alkhashiin. Jambo la sala si jambo dogo, bali ni jambo zito, na ndiyo maana katika mambo ya mwanzo Allah kutazama baina ya Allah na mja wake, anatazama eneo la sala. Alafu katika maisha ya mwanadamu kwa wanadamu, jambo la kwanza linalotazamwa, je, hukusababisha mauaji ya fulani? Je, hukusababisha kifo cha fulani? Damu ni jambo la kwanza katika haki ya wanadamu kwa wanadamu, lakini katika haki ya Allah na mja wake, jambo la mwanzo kutazamwa linatazama sala. Alafu sasa Ndipo tuhame alifunga, ndipo alishiriki hili, ndipo alishiriki hili, lakini nukta ya kwanza ni sala. Tazama familia yako, wa'mur ahlaka bisala, waliambiwa hivyo wema waliotangulia, waamrisheni familia zenu watekeleze ibada ya sala. Wallahi leo sala haipo kabisa. Mama kwa kuwa yeye ni mwanamke anasali nyumbani, basi hata ule muda wa sala umefika, wallahi ndio kwanza anaendelea na mapishi yake, hana habari. Anakuja kuisali salatu dhuhuri majira ya saa 9 na saa 9 na ndio anaisali ya dhuhuri. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ina wakati maalum. Haina maana ya kwamba yeye kusali kwake nyumbani ndiyo bora, ndiyo Uislamu. Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke kuswali wapi? Kuswali nyumbani kwake ndiyo daraja kubwa zaidi kuliko akija kuswali msikitini. Kama ilivyo kwa mwanaume kuswali msikitini kwa jamaa ndiyo bora zaidi kuliko kuswali wapi? Kuswali nyumbani kwake, kwa tofauti kubwa kabisa. Lakini haimaanishi ya kwamba huyu mwanamke wa Kiislamu asali swala hiyo kwa wakati anapojisikia. Hapana. Msingi wetu ni ule ule, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ina muda maalum. Wewe kama mume hakikisha, je, mke wangu anasali kwa wakati au anasali kwa muda au takao yeye, au anasali pale ambapo mimi nipo. Mtume anasema itafika wakati sala nayo tumeitupa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin fala yabqa fil ardi minhu aya, itafika wakati ndani ya ardhi hii ya Allah hakuna yoyote anayeifahamu hata aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E bwana, nisomee Qur'ani kidogo. Hakuna yoyote atakayeisoma hiyo Qur'an. Na ndivyo ilivyo leo, unaweza ukasambaza waraka wa Qur'an, mtake kila mmoja aisome waraka huo, nani atakayeweza kufahamu Qur'an hiyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafika wakati ndani ya ulimwengu hakuna ambaye ana uwezo wa kusoma hata aya moja ndani ya Qur'an, ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watabqa ta'ifatun minan nasi ash-shaykh al-kabir wal-ajuz, itafika mahala wanabakia vikongwe, watu wazima ndio wamebakia ulimwenguni, hao ndio pekee ambao wanaonekana angalau wana athari ya huo Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawa sasa, anasema yaquluna adrakna abaana ala hadhihi alkalima la ilaha illa Allah fa nahnu naquluha. Wallahi tumewakuta sisi mababu zetu wanasema la ilaha illa Allah, na sisi pia tunasema la ilaha illa Allah. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo wakati huo anasema maneno hayo, ma tughni anhum, haiwanufaishi wao la ilaha illa Allah, wa hum la yadruna ma sala, wakati huo hakuna sala inayosaliwa wala chochote kinachofanyiwa, hakuna jambo la ibada ya sala imetoweka katika maisha yao, madamu tu amesema la ilaha illa Allah. Lakini pia wala sadaka, wala sadaka hana, wala siyam, wala funga, wala nusuk, wala ibada ya kuchinja, yeye hana habari zaidi ya la ilaha illa Allah. Tena ni vikundi vya watu wazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma tughni anhum la ilaha illa Allah, neno la ilaha illa Allah wakati huo sasa halitakuwa na tija katika maisha yao. Ndugu zanguni katika imani, lazima tufahamu thamani ya kile ambacho kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni nini? Ni Qur'an. Tunauelekea, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, tukiuelekea Shaaban, lakini baada ya Shaaban tuna shahru al-Qur'an, tuna shahru al-Qur'an. Hebu tukienzi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi nyingine aliyoipokea Abdullah, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Yakunu baina saati ayamun yurfa fiha alilmu, itawafikia watu kiyama, lakini kwa kutanguliwa na viashiria patatoweka Qur'ani, Qur'ani haitakuwemo. Kila mmoja atakuwa hana habari na hiyo Qur'ani, lakini magazeti ya michezo, magazeti mbalimbali, kila mmoja ana uwezo wa kulisoma na kulipitia na akajua nini kimekusudiwa. Itafikia wakati kiama hicho kitawakuja, kitawafikia, wakati huo kuna viashiria vimetangulia kwao katika maisha yao. Ayamun yurfaa fiha alilmu wa yanzilu fiha aljahlu, elimu itakuwa imetoweka, Qur'ani haipo. Wale wabobezi wa Qur'an, ahlul Qur'an wa khasatihi, wale ambao watambuzi wa hiyo Qur'an, tayari Allah amewachukua na tayari wameshaondoka ndani ya mgongo wa ardhi. Waliobakia ndio wale ambao wakongwe, watu wazima ambao tumewakuta wazee wetu wanasema la ilaha illa Allah, lakini hawana lolote. Huyo alisemalo hilo la ilaha illa Allah hana sala, hana funga, hana sadaka, hana lolote linginelo la ziada zaidi ya kwamba la ilaha illa Allah. Na ndivyo ilivyo leo, mtu anajiita Bakari, anajiita Shabani, anajiita Ali, anajiita Uthman, kwa majina ambayo asmaan tayyiba mubaraka, majina mazuri kabisa, kina Abdurrahman, kina nani, lakini hafanani na chochote na Uislamu wake. Jina alilokuwa nalo na yale yafanyayo ni vitu viwili tofauti vinavyokinzana katika uhalisia wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kiama hicho kitawafikia katika mazingira ya namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wayakthuru fiha alharju. Masahaba akauliza, wama alharju ya Rasulullah? Unaposema neno harju unakusudia nini? Ni kweli ni lugha ya Kiarabu, lakini mbona umetutatiza, tumeshindwa kufahamu neno harju unakusudia nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alqatlu, alqatlu, alqatlu. Mara tatu anarudia maneno yake, mauaji, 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 mauaji. Wallahi leo ulimwengu unaona unavyovitiwa na haya matukio ya mauaji katika hali ya kawaida. Mataifa mangapi ambayo yameingia katika vita? Unafikiria vita vimeweza kuathiri maisha ya watu kiasi gani? Tazama matukio mbalimbali yanayoendelea watu ya kuhusisha baina ya baba na mtoto, baina ya mke na mume wake, mauaji yaliyoongezeka kwa kiasi kikubwa. Hii yote Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni kutokana ya kwamba watu wamekiacha kitabu cha Allah wakaishi katika maisha ya kwao, hatimaye mioyo yao ikawa na hali ya kikatili na hali ya kinyama, hatimaye hata mtu kumuua mwanadamu zake hatishiki hata kidogo. Na ndio maana utakuta leo katika maisha yetu ya leo mtu haogopi njia hii kutoka hapa kwenda eneo fulani, eti kuna wanyama wakali. Anayemwogopa ni nani? Mwanadamu mwenziwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza mapema sana, akasema wayakthuru fiha alharju, patakithiri mauaji. Kila mmoja anaona kumuua mwenzake jambo la kawaida. Yule wa juu ili apande cheo awe na cheo zaidi, kumuua wa chini wala haoni tabu. Yule ambaye anaona ya kwamba mambo yake yafanikiwe ili afanye hivi, wala hana habari. Tumewapoteza wakongwe vikongwe, tumewapoteza ndugu zetu walemavu wa ngozi, tumewapoteza watu wa sampuli tofauti, tumewapoteza watu ambao waliokuwa wakionekana na macho mekundu, pia tuliweza kuwapoteza. Ashiria na mengineyo yanayoendelea. Lakini yote haya Mtume anaashiria ya kwamba watu walipoacha tu kitabu cha Allah wakachukua njia nyingine, hapo ndipo lilipotokea tatizo hili. Lakini kama wangerudi pale ambapo Mtume alipowacha, aliwaambia taraktum fikum amraini in tamassatkum bihima lan tadhillu abada, nimekuachieni vitu viwili. Jambo la kwanza ni kitabu cha Allah, na endapo mtapokishika kitabu cha Allah mukashika suna zangu, suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi hamtapotea na wala hamtaangamia, badala yake ya kwamba maisha yenu yatakuwa ni salama na ni amani. Lakini watu walipoacha hapo Wakachagua maisha ya kwao wanayoyaona kwao yanafaa kwa wakati huo. Ndiyo haya tunayoyaona katika maisha yetu tunaenda nayo. Ndugu zanguni katika imani, nyinyi wenyewe ni mashuhuda wa hili alilolisema Mtume karne hiyo. Leo katika wakati tulioenda nao, tumepiga mifano jana ya watu ambao waliouawa, ikiwemo huyu mwanamke ambaye ameweza kuuawa kwa sababu na mume wake, ugomvi uliokuwa ukiendelea baina yao, hatimaye alimchinja. Subhanallah. Achilia mbali wale wazazi leo wanaozaa, anayechukua mtoto wake anaenda kumtia katika maeneo hatarishi, ima shimo la maji, maeneo ya taka, alimradi ili afariki tu, yeye aondokane na adha ya ulezi na adha nyinginezo. Ndugu zanguni katika imani, haya Mtume aliyesema akitafsiri ya kwamba watu wanapoiacha Qur'ani, kinachotokea baada ya kuiacha Qur'ani, haya kwao katika hali ya mioyo yao inakuwa ni jambo la kawaida katika maisha yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amekomea hapo. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, inna min waraikum ayaman yanzilu fiha aljahlu wa yarfa'a fiha alilmu wa yakthuru fiha alharju. Bado akiendeleza maneno yale yale kwamba elimu itatoweka, baraka ya ilmu pia itakuwa inatoweka. Yawezekana ukaona kuna watu wana ilmu kubwa, lakini baraka ile ilmu yenyewe ina baraka ya kiasi gani? Je, ilmu imekuwa ndiyo kiunganishi katika jamii, au ilmu aliyokuwa nayo huyu msomi wetu tuliokuwa na imani nayo ndiyo ameleta mfarakano mkubwa baina yetu? Hilo nalo ni tatizo lingine. Inna min waraikum ayaman yanzilu fiha aljahlu wa yarfaa fiha alilmu. Ujinga unabeba nafasi na elimu inatoweka. Yawezekana wakapatikana wasomi, lakini wasomi ambao elimu zao hazina baraka. Hazina nini? Hazina baraka. Hatimaye tuliamini ya wao wanaporejea maeneo yao ndio wawe ni kielelezo tosha cha kujenga umma ule ambao ulioharibikiwa. Hatimaye yeye amerudi na madudu mengine ya ajabu. Ule umma ambao matumaini yao ulikuwa kwa kurejea shekhe wao, ndipo watakuwa na dira, nani anatuongoza katika hapa tulipopotea, twende katika njia iliyokuwa yenye haki. Lakini ujio wake yeye amewatoa pale kwenye haki yenyewe, amewapeleka katika batili kabisa. Huo nao ni mtihani mwingine wa ile barakatul ilmi, nayo imefanyaje? Imetoweka katika maisha yetu. Utaona tofauti kabisa wale waliosoma wakati huo na wale wanaosoma sasa, mboni mizani yao ina tofauti. Utaona barakatul ilmi pia imefanyaje? Imetoweka. Alivyosoma fulani, mboni mashekhe zetu walivyosoma walikuwa na moja, walikuwa na unyenyekevu, walikuwa hivi. Mboni leo hapa tumefika mahala mtu anajigamba katika elimu yake, anafika mahala amewakuta wazee, anaweza kuambia nyinyi ni majahili wakubwa nyinyi. Subhanallah. Ndio barakatul ilmi, ndio barakatul ilmi. Ifike mahala uambie watu wazima eti nyinyi ni majinga kabisa, hamna akili, hamjitambui. Haya sio katika maelekezo ya Uislamu. Mtume alikaa na wazee mbalimbali ambao hawana elimu yoyote, hawana uelewa wowote, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam fawahada safu yakiitengeneza, wallahi walimuunga mkono mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika vitu vingine ambavyo vinatakiwa vifahamike, sio tu kuondoka Qur'ani, bali yawezekana wakafa hawa wanazuoni, lakini pia yawezekana tukao na wanazuoni, lakini wanawazuoni ambao wamepoteza barakatul ilmi, wamepoteza kitu ambacho kinaitwa baraka ya elimu. Kama vile mtu unamwona ana umri mrefu, lakini amepoteza barakatul umri, umri wake umepoteza baraka. Hafanani kabisa mtu mzima, lakini ayafanyayo unakuta wanamwita mtu mzima ovyo. Ni kutokana na nini? Amepoteza kitu kinachoitwa nini? Barakatul umri. Ndivyo ilivyo hata katika elimu, kuna kitu kinachoitwa barakatul ilmi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema kwa kutuambia katika hadithi nyingine ambazo anasema yataqarabu zaman, itafika wakati nyakati zinakaribiana. Unaweza ukashangaa, si tumemaliza Ramadhani mwaka jana, leo pia mara hii tunapo ndani ya mfungo 10, tumo ndani ya Rajab, Tumebakisha miezi kadhaa. Tena wataalamu nao wa media wanakwambia zimebaki siku 54, zimebaki siku 55, yani anakupigia hesabu kabisa. Unashangaa, hivi si tumetoka juzi ndani ya funga? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika vitu ambavyo vitaashiria kiyama, akasema yatakarabu zaman, nyakati zitakuwa zinakaribiana, wiki kama ni siku, na mwaka kama ni mwezi, na mwezi kama ni wiki, na wiki kama ni siku moja. Utashangaa leo tumeswali aljumaa, lakini punde tutakuta sasa aljumaa nyingine imefanyaje? Imeshaingia. Unashangaa hivi Ijumaa ilikuwa wapi vile? Ijumaa gani? Si yani ile yatakarabu zaman, nyakati zilivyokuwa zinafanyaje? Zinakaribia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wayankusu ilma, pia elimu itakuwa inakuwa chache mno. Uchache wa ilmu, ima wale waliokuwemo pale hao wasomi wenyewe wanahesabika, au ya kwamba elimu yenyewe yule aliyosoma pia nacho alichokuwa nacho ni kichache mno. Wayankusul ilmu, elimu itakuwa ni chache. Kila mmoja atakuwa ni mjuzi, yule fundi cherehani, yule hivi, yule hivi, lakini wote hawa wanadai na wao ni watambuzi katika mambo ya dini. Na ndio maana tukapata watu ambao wanasema leo mimi sikusoma, lakini katika mambo ya dini hunidanganyi. Ndugu zangu ni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema itafika wakati elimu itakuwa hii inapungua katika maisha ya kibinadamu. Lakini akasema watadhharu alfitan, fitina zitakuwa ni nyingi sana, fitna zitakuwa ni nyingi mno tena sana. Wallahi leo imefika mahala mtu mke wake amwamini, watoto wake hawaamini, kila mmoja amwamini. Inafika mahala mtu ananunua shamba au ananunua kitu, anafanya shughuli zake, lakini mambo yake wale watoto wake hawajui, lakini hata mke wake pia afanyeje? Hajui. Ni nini? Kwa sababu gani? Anahofia fitna. Fitna imekuwa ni kubwa, Kakati laili mudhlim, kama vile imefikia wakati kama vile ni giza la usiku kabisa, tupo katika giza kubwa limetanda. Fitna katika ulimwengu tuliokuwa nao imekuwa ni kubwa mno. Ndugu zanguni, haya yote yanayojitokeza ni kutokana na kwamba watu waliacha Qur'ani na ukaishi katika maisha ambayo wameyaona kwao ndio yanafaa kwa wakati huo. Hatimaye yakatokea haya yaliyotokea, na ndipo tunakosa baraka na kheri katika maisha yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sasa inafika mahala hiyo hali inapotokea hata uaminifu nao unakuwa umetoweka katika maisha ya mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baadaye ndipo akakomea kumalizia kwa hadithi yake, baada ya kuashiria vitu hivi ambavyo Qur'ani na nini, ukiona hivyo ni alama za kiyama. Lakini akamalizia katika hadithi yake kwa kueleza kiyama kwa kusema ya kwamba katika zile alama za kiyama akasema, la taqumu saatu hatta takuna ashara ayatin, mpaka mtapoziona, mtapokuwa katika ulimwengu mliokuwa nayo kuna alama 10 zimejitokeza. Mtume akaanza kusema tuluu shamsi min maghribiha, itafika wakati jua hili linalotoka leo katika upande wa mashariki litachomozea wapi? Litachomoza kutoka magharibi na kuelekea wapi? Mashariki. Ukiona hali hiyo, hapo tena la tanfa'u taubatul abdi, toba ya mja mambo yake yote wakati huo hayana nafasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wadajjal. Lakini jambo la pili katika zile vitu 10 akasema atachomoza huyu kiumbe aitwaye Dajjal, ambaye atakuwa ni fitna katika maisha ya wanadamu, lakini atakuja kukabiliwa na Masih Dajjali ambaye pia ni katika zile alama 10 za kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wadukhan, patatanda moshi sio wa kawaida katika ulimwengu tuliokuwa nao. Yauma yati samaa wa yauma tati samau bidukhanin mubin, itafikia wakati ulimwengu wa mbele hamuoni mwenzake na wa nyuma hamuoni mwenzake. Kwa nini? Kutokana na ukungu wa moshi uliotanda ulimwenguni.
Ukiona hali hiyo, fahamu sasa hicho ndiyo kiyama kimefika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea, wadaba, lakini patatokea mnyama. Mnyama huyu atakuwa anawazungumzisha watu. Tumezoea mnyama yeye ndio anasemeshwa na mwanadamu, lakini yeye ndiye atakayekuwa anawasemesha nani? Anawasemesha wanadamu. Vipi hali yako? Unaendeleaje? Unaenda wapi? Ukiona mnyama wa aina hiyo, fahamu sasa hapa tulipo si salama tena na kiyama kishatofika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wayajuju wa majuj, lakini kuna viumbe hawa ambao watakuja kutoka ndani ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma takunu aljibalu aklan walbiharu shurban. Ahlul ilmi baadhi yao walisema kwamba hao watapotoka vyakula vyao vitakuwa ni milima, lakini maji yao ya kunywa itakuwa ndiyo bahari. Ahlul ilmi baadhi yao waliona hivyo, wakasema hawa Yajuju wa Majuj ambao wamezuiliwa kupitia jitihada zilizofanywa na Dhil Karnaini. Na nani? Dhil Karnaini, ndipo wamezuia hali hiyo. Hawa mabwana kila siku wanachimba ukuta, inabakia baina yao ili watokeze duniani ni shibri moja. Shibri moja ni kidole hichi na kidole hichi na kidole cha kati, ndio shibri moja. Sasa kama ndivyo, maana yake wanafanya kazi we, panafikia mahala pamebakia ni nini? Ni shibri moja tu. Alafu wanasema hii hatua iliyosalia tutakuja kuimalizia kesho, Lakini wanasahau neno insha Allah. Subhanallah, siku yoyote Allah akawakumbusha, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghadan illa an yasha Allah. Wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala akawapa taufiki viumbe hivi wakasema insha Allah, wallahi siku hiyo ndio wametokea ulimwenguni. Ndugu zanguni katika imani, Mtume alipoyasema hayo nyuma, mfahamu alikuwa akieleza Qur'ani. Alikuwa anaeleza nini? Qur'ani. Alama nyingine anasema wa thalathatu khusufin, khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun bi jazirati al arabi. Wallahi patatokea kupatwa kwa jua ambalo litadumu kwa muda wa siku kadhaa, upande wa mashariki, upande wa magharibi, lakini pia jaziratul arab, zile tawala zote za Kiarabu nazo zitakuwa na hali hiyo. Siku kadhaa kutakuwa na giza, hakuna anayemwona wa mbele wala wa nyuma wa kumwona wa nyuma yake. Kiziona alama hizo, ujue tena hapo tauba na matendo yako mema mengine hayana nafasi. Hapo rufia alqalamu wa juffati as-suhuf, peni imesimama haifanyi kazi, lakini pia waraka pia haufanyi kazi ya kupokea chochote. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza zile alama sasa 10. Baada ya kueleza alama ngapi zile? Alama kadha wa kadha zinazoashiria ulimwengu umetoka wapi, unaenda wapi na upo wapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kusema katika alama yake ya 10, ili tumalizie muhadhara wetu wa leo biidhnillahi taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa narun takhruju min qa'ri adnin tasuku nasu ila al-mahshari. Subhanallah, patachomoza moto pale alipozikwa mwanadamu, pataibuka moto mkali sana. Mwanadamu huyu anaukimbia ule moto, kumbe ndo anaelekea katika ardhi ya mahshar. Na ardhi ya mahshar, ahlul ilmi wanasema ni Syria. Ardhi mahshari, ahlul ilmi wanatuambia ni wapi? Ni Syria, ndiyo Sham. Kwa hiyo kila mmoja atatoka hapo alipo, atakuwa anakimbia moto, anaelekea katika ardhi ya nini? Ardhi ya mahshar. Ukiona hivyo, fahamu sasa kiyama kimeshatokea. Hizi ni alama 10 Mtume alizieleza baada ya kutangulia kueleza viashiria vya hicho kiyama kabla ya watu kuwasili kiyama, lakini alipenda kuigusa Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Nami nawaambia Waislamu, Tusiiache Qur'ani. Qur'ani hii yadha nnasu, Qur'ani inaweza ikamporomosha mtu, lakini pia Qur'ani inaweza ikampandisha mtu daraja. Ndugu yangu katika imani, uwe mfano wa kwanza kuwa wewe mbobezi, uwe mfano wa mwanzo katika kuipenda Qur'ani. Wajali basi hata wale wanaosoma Qur'ani, watoto wa madrasa, kwa kuwaletea kanzu, kwa kuwaletea sadaka mbalimbali wale vijana wale ambao wanaisoma hii Qur'ani, angalau wahisi kwamba hili tunalolifanya, hichi tunachokisoma ni kitu chenye thamani. Mwenyezi Mungu amekuwezesha hichi, basi uwezesha sasa yule anayeisoma hii Qur'ani ahisi ya kwamba yumo katika mazingira gani. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia mambo na kuweza kuyafanyia kazi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ahlul Qur'an na familia zetu ziwe nazo ahlul Qur'an. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.